Kwa majina yangu naitwa Miriam Hamisi. Na nimetokea Mkuranga.
Unatokea wapi? Mungu wa madhabahu ikakutendea nini?
Mungu amenitendea vitu vizuri. Nilipofika hapa Mkuranga, nilikuwa naumwa, nilikuwa nashindwa kulala. Mikono hii ilikuwa ninalala nanyosha hivi, miguu siwezi kukunja, nilikuwa nashindwa.
Ulikuja Mkuranga, ulitokea wapi?
Nilitokea Singida.
Singida ndio kwako.
Ndio, namshukuru Yesu amenilainisha kama glisi, ameniwekea glisi.
Mshangilie Bwana, mshangilie Bwana. Umesema kwamba ulikuwa unaumwa mikononaiwezi, lakini saizi amekulainisha kama glisi. Nini ambacho baada ya kufika kwenye madhabahu hii Mungu alikutendea cha kwanza?
Nilipofika hapa nikamshukuru huyu mama na yule kijana, waliniombea nikalala vizuri. Leo nalalia mkono wangu kama foronya hivi.
Mshangilie Bwana. Wakati mwanzo ukiwa umetoka Singida ulikuwa huwezi kulala hivi?
Nilikuwa nalala, nalalisha kichwa hivi, mikono naye inalalisha hivi, siwezi kulalia, ni migumu. Ila sasa hivi naanza kulalia kwa jina la Yesu.
Sijui. Haleluya. Sijui mmemuelewa. Anasema hivi alikuwa na udhaifu, alikuwa na matatizo ya mikono, alikuwa hawezi kulala hivi, alikuwa anainyosha hivi mikono analala. Lakini baada ya kuja mahali hapa kufanyiwa maombi, sasa hivi ana uwezo hata kulala. Jamani, kuna raha ya kulala hivi na mkono kuweka hivi. Kuna raha tofauti, kuna raha ya kulala na mto na raha ya kulala kulalia mkono wako. Nadhani sijui madaktari wanaweza kaelezea kuna raha gani, maana mimi wasielewi. Tena ndio napata somo leo kwamba kumbe kuna hali ile ya kulalia mkono na yenyewe ina starehe yake. Kuna jingine ambalo
Sasa hivi nimeshuhudia nilipoanza kusali kila Jumapili na kuja kwenye maombi, nikawa nimeendelea vizuri. Zamani kama mliona nilianza kusali hapa, nilikuwa kama mbibi, nilikuwa naitwa bibi. Mtoto wangu naye anaendelea vizuri. Nashukuru katika kanisa la Orofea.
mshangilie Bwana, mshangilie Bwana. Anasema alipokuja mahali hapa, wakati amekuja kusali alikuwa anaonekana bibi. Nani anasema sasa hivi bibi huyu? Haleluya. Wangapi walimuona siku ya kwanza? Alikuwaje? Hata mimi nilimuona. Alikuwaje? Alikuwa anaonekana mtu mzima sana. Lakini saa hizi kama ulikuwa unamwamkia siku zile, saa hizi unaona aibu.
Sasa hivi naendelea kwa jina la Yesu, namtukuza Yesu iwe usiku, iwe jioni, mchana wote. Nashukuru na muomba.
Mshangilie Bwana, mshangilie Bwana. Aliyekuja anaumwa, mzee atamaniki, lakini saizi amebadilika, amekuwa mzima kabisa. Nini unamwambia mtu aliyefika leo kwenye ibada ya leo kwa ajili ya madhabahu hii?
Nasema shukurani nilipopewa hiki kitambaa nacho hichi, niliteseka hapa Mkuranga, nikapewa kitambaa na yule mama, nikaenda
Alipewa kitambaa na mama mchungaji. Jamani, kila mtu na tafsiri yake. Amen. Alipewa kitambaa na mama mchungaji. Baada ya kupewa kitambaa,
kuuza mboga. Mara nyingine nilikuwa narudisha, sasa hivi sirudishi.
mshangilie Bwana, mshangilie Bwana, mshangilie Bwana. Imani yenye shukurani. Anamshukuru Mungu kwa sababu toka amefika kwenye madhabahu hii baada ya kupewa zawadi ya kitambaa. Wangapi walipata zawadi? Amina. Ehe.
Na sasa hivi nashukuru watu wa hapa wana roho nzuri. Huyu watoto wangu wanasoma ajili yake.
Anamrudishia Mungu sifa na utukufu kwa sababu hata watoto wake walikuwa hawasomi. Toka Januari watoto hawajaenda shule. Mtoto wa darasa la 4 anategemea kufanya mtihani, lakini ilikuwa imeshindikana. Lakini kupitia madhabahu hii Mungu ameenda kuonekana. Hata Mwalimu Joyce amekuwa msaada sana. Saizi wamerudi wako shuleni na mwakani wataendelea kujiunga kabisa na darasa la 4 kusudi wapate kufanya mtihani. Kuna jingine ambalo nataka kuambia.
Nashukuru walipoanza shuleni ndio huyu mama akaanzisha tuition, anatoa hela yake, mi sina hela.
Mshangilie Bwana, mshangilie Bwana. Anaendelea kurudisha sifa na utukufu kwa Mungu kwamba Mungu amemuinulia watu wa kumsaidia kwa ajili ya watoto wake kwenda shule. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu akubariki sana. Una jingine la kusema?
Sina lingine ila namshukuru Yesu, namshukuru na huyu mama kwa jina la Yesu.
Mshangilie Bwana, mshangilie Bwana. Mungu akubariki sana.